Jullie and as a team.
Na ndio hali kuakiza kufyekeza. Utajipigia upatu, utajipigia upatu, lakini ambapo itafika ni mechi mpira, Mkangai atasema udunda and anything in football might be able to happen. Mkangai, this will be a very critical battle for Manchester United and also for Liverpool. Kwa hivyo mpira katika zile hali zako ukisema udunda, Chochote chaweza fanyika.
Udunda naam.
Sijui kama itakuwa ni Manchester United fyata fyata ama itakuwa ni mbwata mbwata ama itakuwa ni Liverpool chapa chapa.
Ama Na nafurahi unavyocheza na msamiati wa Kiswahili kwa sababu kwamba fyata fyata, kwa maana kwamba una zima mdomo, ni kwamba mbwata mbwata kule kujishasha umepata kwa wakati fulani, na ambao ni mpira unaangalia mara mwisho walipokutana walikuwa na kadi nyekundu United ya Diallo dakika za mwisho mwisho na wakashinda katika taji la FA. Liverpool unakuja wakijua kwamba wanahitaji alama tatu kupanua pengo la alama, na unajua kwamba hii ni mechi ngumu pekee. Pili, unaangalia mechi ambayo majeraha kwa United, mabeki wanne wako nje. Lisandro Martinez yuko nje, Varane yuko nje, John Stones ameumia, Victor Lindelof ameumia, na wanakuambia kwamba wakufa na wakufa tu, hata akizingirwa na ukwao, yaani uko hapa mjomba, shangazi, utakufa tu. Ni mechi ambayo nimetabiri kushinda kwa United, lakini nikaa nikiangalia vizuri na wasiwasi kwa mahali kama ni mwekezaji, to be sure both team to score watafungana, na ni mtu atafunga Liverpool atakuwa Anton. Tukija hapa Ijumaa majaliwa atakuwa Anton atakuwa amefunga wa jamaa, na asipofunga nitawapa kila mtu shilingi 100 100. Hata ndugu yangu anafanya vibaya pale juu.
Shilingi 100.
Ya kufanya nini?
No, okay, sikiza, si lazima uchukue.
100 kufanya nini? Hata si
Yani
hata soda hainunui 100.
na nafikiri
Hata mimi ndio nashangaa.
500 Mkanga, hiyo ni jina kubwa.
Mkangai, really?
lakini
100?
Rogers.
ukweli ni kwamba ni mechi ambayo itakuwa both team to score, lakini pana uwezekano wa sare.
Mkangai, just
So
Ongeza, ongeza tonge.
that package.
hii mambo ya
Ongeza tonge.
100.
Sikiza, Liam anahitaji maziwa.
100 pia tumekataa.
Kama unahitaji
Mambo ya 100 tumekataa.
Liam, maziwa ni 100.
Let's do this, gentlemen. Let's do this, gentlemen.
Liam.
Rogers Shitemi, tell us what you think about that game, but also while at it, give us your prediction because we'll have it on the screen, the 10 games that you're sampling this weekend. And if at home, remember, use the hashtag. We'll sample some of your prediction. The hashtag is the football sleep. Shitemi, Manchester United against Liverpool. What do you think? And then you give us your predictions.
A closely contested match, bearing in mind these two teams are coming off contrasting scenarios whereby Manchester want to turn around their season and also deny Liverpool a second chance to win a title, because you've already seen they knocked them out of FA, and if they win against Liverpool, definitely they will have shattered their title dreams. And on the other side, Liverpool are coming there to exact revenge on United and also maybe to extend their stay at the top, because if they win that match, definitely it will be theirs to lose the title. But looking on how things are happening, based on what Mkangai has spoken about the injuries who's happening at United, it is so unpredictable because on the other side, Klopp will not be knowing exactly which approach he'll take against United, because playing against a team that's maybe struggling injuries, any player that comes in is coming in to give his best against one of the top team in the league. And I feel maybe United will be, of course, cautious, but the most cautious team will be Liverpool. Looking on the slip, of course, Ulinzi.